Lazima nikamwambia rafiki yangu, maana mtu anayeishi naye sio salama kabisa kwake. Lazima nikamwambie.
Ole wako uende ukamwambie. Najua ushanijua na sina mpango wa kuachana naye na nishaamua kuishi naye. Unajua napata nini pale? Sasa nenda kamwambie mimi ni nani, maana kijiji nilikotoka, kijiji cheo changu kwa nilikotoka ni nani. Sasa nenda kamwambie, sio yeye tu, hata watu wengine wape taarifa zangu, watajua cha kufanya mimi ni nani.
Wenzangu ndi kama nilivyokuambia, mimi nimeshakutana naye yule jamaa, nimemmeng'enya kwanza, nimeminya kwanza kabla ya yote nimeminya kwenye medula nani huko kwenye makolo kwenye huko nywi, nimeavuta hivi, alafu nimeachekecha hivi, pa, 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 nimeavuta hivi nisikinywa, nikasema kimeshamuingia. Unaona? Sasa nilivyofanya hivi ndio ametubu sasa. Kusema kwamba bwana, mimi ni kweli nitaondoka na nini na nini, na uso wake ulivyokuwa mweusi pi kama kitambaa chako hapa kwa hapa hivi pi kabisa. Nikamwambia sasa, wewe yule jamaa kasema uondoke haraka sana iwezekanavyo. Kwa hiyo kasema sasa mimi bwana, mimi kesho yani leo ndiye anajiandaa andaa ili kesho sasa hawezi kuaga kijiwe. Na mimi pale kwenye daftari sinaenda kuandika tu pale kwamba fulani bin fulani amefariki basi. Kwa hiyo kazi yako nafikiri nimeifanya kwa uweledi tu.
Good job. Blue tick. Ila nisikilize. Jasho langu mimi aliendagi bure.
Sasa mbona kama vile unanikolomea mzee wangu? Maana yake mimi sasa nimesema hapa, nimesema hivi kwamba nimefanya kila kitu kimeenda sawa. Sasa unafanya hivi, unafanya hivi, maana yake nini sasa kiongozi?
Baridi. Mjumbe we mimi mwanangu. Mjumbe we mimi mwanangu. Jambo lako jambo langu. Ila kitu kimoja tu. Ujue mimi na roho mbaya kinoma. Sasa hilo jambo ambalo umelifanya hapa, naomba liwe ukweli. Na endapo kama umenisaliti, yani utakuwa umenidanganya, nitakufanya kitu ambacho hautokuja kukisahau maishani mwako.
Bwana ndugu yangu, mimi na shida kidogo hapa. Kaka hapa kamkuta ndugu yangu Marekani kule chini amedondoka. Sasa naomba twende ukanisaidie. Ili kusudi tukasaidiane kumbeba. Si unajua tena yule bwana ni giant.
Sasa yaani Marekani ameondoka vipi? Mimi nashindwa kukuelewa unajua. Yaani sielewi yani.
Mimi mwenyewe sielewi. Imekwaje?
Kwanza samahani. Yaani vile wewe ulivyoniambia tunatoka pale tunaenda kumchukua mtu ambaye ataweza kutusaidia, basi mimi mwenzako nikajua bonge la jitu mwe. Kuja kuangalia ndo huyu mtoto cheupe laini laini. Sasa mimi nikwambie kitu, huyu haitwi Shabani, huyu anaitwa Shebi Ulojo huyu.
Oya oya oya. Hizo dharau unaniletea hizo. Oya Gideon, umesema umemtoa wapi huyu? Sasa pigo gani mmeletea maskani kwangu wazee?
Achana naye.
Wewe ushamba ujue mimi nakuchanganya sasa hivi wewe.
Basi
Ah, we! Acheche, acheche. Wewe wanakuja. Usinichukulie lofa, mimi mwenyewe muhuni, mimi naweza nkanya hapa mpaka
hebu achana naye bwana, hebu
Gani mshamba wewe?
Kariakoo babake. Mimi naweza kunya hapa na Kariakoo vile vile.
hebu tuondoke basi. Basi.
Wewe ndakufanyia noma, atembee bwana tuondoke.
Twende.
Huyu mwanangu wewe unao vipi mshamba wewe mshamba?
Mimi ndo nimeona.
Unaona wapi?
Yaani mimi ndio maana sipendaga kufanyaga kazi na wauni ndio hivi hivi. Kwa sababu sasa kama wewe umeshamtuma mtu kazi, ameshakwambia bana, mimi nimeenda pale nimeshamwambia kumwelekeza, kwani mtu kazi? Kumwambia mtu hakutaki hivi ni kazi? Au kumwambia bwana wewe hutaki kijiweni, sasa hivi umeshakuwa mcha. Ni kazi kweli? Sasa unasema kunifanyaje sasa unataka kunifanyaje? Kunifanya na sifa zake nimeshazisikia kule na Mombasa kule. Umepaka mafuta watu wanne kweli wewe una nguvu za kufanya hivi kweli jamani? Alafu sasa hivi tena unanitishia mimi niko mwenyewe tu mmoja tu. Unaniambia oh usipofanya kazi hii na wewe sikukufanya chochote. Kweli jamani unanitishia amani wakati kijiwe chetu pale wote tunafanya kazi pale.
Yeah. Wewe mimi mwanangu, afu natakiwa uwe na amani ukikaa na kachasela watoto dogo bongo kilo 8. Yente tu yente bampa to bampa 22 kipande. Kidogo chetu. Nikitoka mimi unaingia wewe. Ukitoka wewe anaingia mdogo wangu Faizati Juma, mtoto kindengeleko. Unaweza ukaenda
Baridi sasa mwanangu hapo. Maana sasa nilivyopita pale maanake dogo mwenyewe yule kanipa 4,000 twende. Nilikuwa na 4,000 mfukoni, ndio sasa nimepita pale hivi nikasema ah, ngoja ni nani imedondoka. Kwa sasa hapa mweupe pe. Unaweza kunipa hata 2,000 hapo kiongozi.
na mazingira kidogo hapa. Chukua hii, mimi nabaki na hii hapa, naenda kula kali. Hii ya kwangu naenda kula kali. Chukua hii hapa, ishi nayo.
Kachasela eh. Mwanangu sasa ndi 500 hii mwanangu, sasa mimi nafanya nini mzee wangu sasa? Maanake 500 hii sasa maana hata ubuyu sitafuni hapo. Kacha eh. Kweli mwanangu umenituma kazi nzito sasa rafiki yangu unanipa 700, 200.
Acha uzuri. Sikiliza. Mario anakwambia mjini hakuna cha bure. Ili ni jiji salama. Chukua basi ongeze kalio.
Eh? Wasemaje? Eh?
Potea. Naenda babu.
Wewe kama unanipa hela unanipa, sio ndio unaniambia chukua uongeze kali sasa maanake nini una wo kitu gani? Sema fresh mwanangu. Ina noma.
Baridi tu.
Baridi.
Chidi, kwa hiyo umeamua kuniloga, si ndio? Kunitongoza kwako wewe mimi kukataa, kwa hiyo umeamua kunifanyia hivi, si ndio? Mara nakuta boxer chumbani, mara mimba, mara nasikia mtoto analia tumboni. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Eh? Kwa nini Chidi? Nimekukosea nini mimi? Nimekosea nini lakini? Unachonifanyia Chidi sijapenda. Sijapenda kabisa.
Jirani, mbona mimi sio mchawi?
Sio mchawi. Hivi kwanza umejiona? Hebu jiangalie kwanza. Ushawahi kujiangalia kwenye kioo ukajiona sura yako? Sura yako ni nyeusi. Inadhihirisha kwamba wewe ni mchawi. Umeniloga mimi. Umeloga usiku. Kwa hiyo sasa hivi umeamua uloge mchana wazi wazi, si ndio? Eh? Huna hata huruma wewe. Yaani umeamua kuniloga hadi mimi jirani yako. Nimekosea nini wewe? Unavyologa basi angalia hata watu wa kuwaloga basi, eh? Tumesaidiana mambo mangapi mimi na wewe? Kosa langu nini lakini Chidi, mbona hivyo? Kama umefanya hivyo.
Sky, wewe umenitoa huko kunileta hapa kuna nini?
Kitu. Nakuomba nikwambie kitu.
Ah, mimi Sala usinichoshe. Mume wangu sasa hivi anarudi kuna nini?
Samahani, nakuomba rafiki yangu, ndio tukae. Hivi unajua mwanaume unaonekana sio
Mwanaume gani?
nakwambia mumeo sio mtu mzuri.
Kwa hiyo Sala, umenitoa kote kuja hapa kuniambia mume wangu sio mtu mzuri. Nimefanya kosa kukutambulisha.
Yaani nakwambia hivi watu wanavyoamka wamechanjwa chale wamefanya nini, ujue ni mumeo, mumeo mwanga. Si udanganyi, mimi nimemuona kwa macho yangu haya, nimemuona.
Mume wangu mimi hajui uchawi, hajui wanga. Unapomwona pale naishi naye mimi na miaka naye kama mitatu minne. Sawa, anakuja anakaa mwezi anaenda zake kazini. Sasa kuja kuniambia eti mimi mume wangu mwanga, eti mume wangu mchawi, kuanzia lini yule kaanza uchawi? Na nikikwambia unamtaka unakasirika. Naomba ushoga wetu usiharibikie hapo. Sawa? Naomba usinitibue. Uone sura yangu ya pili. Ukitaka kunichokonyoa mimi mchokonyoe mume wangu.
Sasa mimi mpaka nikuongopee, mimi sina akili. Mimi na watu wangu kichwani wananionyesha, kwa hiyo wamenionyesha mumeo jinsi alivyo.
Hapana, siwezi kuamini.
Rafiki yangu, kama hutaki kuniamini, unaona hichi kitambaa? Twende ukaone jinsi mumeo alivyo. Kama mimi nakuongopea. Nadhani hata siku hiyo hiyo utaondoka. Na hisi hata mumeo anataka kukutoa kafara, wewe hujui. Tuondoke.
Yule yule pale alala.
Wewe waenda wapi wewe?
Yaani wewe una kihelehele.
Unaona mwanamke kangu katika mchukua unapiga makelele nini sasa?
Ila kuhusu.
Ah, nenda haya basi.
Tulia. Sikiza. Ndugu yangu Shabani, hapa sisi tumekuja kwa matatizo.
Ndio.
Sijui mnanielewa. Na yule aliyoanguka pale, yule ni ndugu yangu mimi. Sio wakati wa kupigana saa hizi. Yule ni ndugu yangu mimi. Sasa kama nyinyi mnabishana kuhusu kwenda, niacheni niende mwenyewe. Sawa? Mimi nakwenda.
Unaona? Mimi nilikwambia yule wewe sio ndugu yako, yule pale ndo ndugu yake. Yaani wewe kihelehele. Ndio maana yule jamaa tangia mara ya kwanza nilimwambia, wewe si Shabani, wewe Shebi.
Oa ujena kuma oa. Oa jena kumaindi mwanangu.
Yaani wewe ni Shebi.
Oa
Yeah! Jamani, yule
nenda.
mie ndo nilikuwa nataka kwenda. Wewe si ndo ulikuwa na kihelehele, umekuja mbele mbele kama mchuzi wa kambale.
Wewe ushamba na maana kama mwanangu pigo zako unazota za kishamba shamba hizo. Yaani vitu vidogo tu unaandafia unaogopa. Vitu vidogo vile.
Umeona? Umeona? Mimi nilijua tu. Nilimwambia ndugu yangu, tafuta jitu jeusi, usimlete huyu mweupe mraurojo. Ndio maana nikamwambia, we uitwi Shabani wewe, we ni Shebi.
Oa. Oa sikia ujue. Hizo pigo mimi nazoletea sisi ujue. Mimi wananiita atinta shebele shebele yani humu. Sasa mimi nakuonyesha kama mimi mtu wa kazi. Atinta weka tuweke. Mimi naenda.
Baridi kama wewe waenda na mimi nakuja nyuma nyuma vile vile.
Mimi naenda. Njoo.
Nakuja hivi.
Wewe, naomba toka nje. Toka nje!
Hebu niambie mke wangu shida ni nini lakini hebu niambie mama yangu. Nimekosea nini labda niambie mama. Nimekuletea zawadi mke wangu hii.
Wewe. Yaani vitu vyako vya uchawi unaiba huko na unaletea mimi, si ndio? Hivyo wewe chukuliaje mimi wewe? Umenipotezea mangapi mimi hapa? Sifanyi kazi, sifanyaje, najua nakuwaza wewe tu. Mbogo, naomba toka nje. Toka kwenye nyumba yangu.
Sawa mke wangu, nisikilize kwanza. Mke wangu, ni kweli unachokisema, lakini mimi pia hii hali mimi pia siipendi kutokana kwamba ni katika uzao wetu. Mimi pia yani mimi ndo nimelisi hii hali kutoka kwa baba yangu. Yaani mimi hii mikoba kanipa baba yangu katika ukoo, na pia natakiwa nilisi hii mikoba, ndio maana mpaka sasa hivi mimi hali unavyoniona nayo. Sio kama mimi pia napenda, sipendi. Nimerisishwa tu kutoka kwa baba yangu mimi. Hebu mke wangu, hebu naomba nisikilize basi.
Naomba toka. Naomba Mbogo toka. Naomba Mbogo toka nje. Mbogo toka nje! Toka.
Mke wangu.
Naomba toka nje Mbogo. Toka, toka, toka. Yaani Mbogo naomba toka, toka, toka Mungu wangu wewe.
Sawa, nisikilize, nisikilize mke wangu. Nisikilize basi, nisikilize mke wangu. Kiukweli yani mpaka nashinda
Mbogo naomba, yaani sitaki kukusikiliza. Naomba Mbogo toka nje.
basi nisikilize.
Ah!
Basi naomba nisikilize basi. Naomba nikuonyeshe kitu kimoja tu mke wangu. Basi kama hapo ndo utafungua moyo wako kama uko tayari kuwa na mimi ama hapana.
Maneno ishaisha Mbogo, toka, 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 toka kwangu.
Basi nisikilize mara moja mke wangu. Naomba nisikilize mara moja tu. Hivi ndivyo nilivyo.
Hapo nishamweza. Na rafiki yangu alishaona mambo yale, sijui kama ataishi naye tena. Kwa yani nina furaha sana. Namuomba Mungu tu rafiki yangu achane naye. Na furaha sana. Siamini.
Nikwambiaje? Nilikuonya nini? Bado pia ukusikia, si ndio? Ukaenda kumwambia. Sasa mwenzio tayari kule kaisha fariki na kuja kumalizana na wewe. Kutokana umeshindwa kunisikiliza, umeshindwa kunielewa. Umbea wako, uongo wako umeupeleka kule. Sasa nakuja kumalizana na wewe.
Mimi nilichomwambia rafiki yangu kitu sahihi, maana ulikuwa sio mtu mzuri kwake.
Kilikuwa kinakuhusu nini? Kipi kilikuwa kinakuhusu wewe? Na nilikuonya kipi labda? Sasa leo ndio siku yako ya mwisho na wewe kutokuniona ama kuniona katika uso wa dunia huu leo. Namalizana na wewe leo. Hakuna mtu kama mimi ulimwengu huu. Huko nilikotoka wananijua. Nimekuja kwenye hii ardhi nyingine na watanitambua vizuri mimi ni nani. Na mimi ndio mchawi wa kisasa, sio wale wa zamani. Ndio mimi, handsome boy mchawi, ndio mimi. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, amka basi. Eh? Mke wangu amka basi, mama yangu. Mama, Mke wangu. Mke wangu, amka. Ina maana ndo kabisa kweli kabisa umeondoka mke wangu. Nimekuonyesha kabisa uhalisia wangu kabisa mke wangu. Amka mke wangu. Amka mke wangu, amka mama. Amka mke wangu. Ah, jamani. Samehe mama yangu, nisamehe.